Walikuwa ni wazaliwa waliowazaa katikati wakiwa safarini, na waliuzunguka ule mlima miaka 40. Ni kwa sababu ya maovu waliokuwa nayo. Walikuwa wanafanya maovu mengi, walikuwa mara wanaiba vitu, vyombo vya hekalu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anasimama, mmoja yoyote atakayefanya dhambi, kama si kanisa hili tunasema ni familia moja, mmoja yoyote akifanya dhambi, hakikisha msafara wote unasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunasimama wote, hauwezi kupiga hatua kwenda mahali unapotakiwa uende. Kuna mmoja ametenda dhambi. Mmoja akitenda dhambi mnatakiwa mkae. Natakiwa mkae pale mpaka mchukue toba. Atoke kule nje aingie ndani. Anakuwa yuko nje. Anatakiwa arudi nje, arudi ndani. Walikuwa wanasimamishwa, wanakaa, wanaweka kambi, wanatafuta nani ametenda dhambi. Kwa zamani, kwenye Agano la Kale, ilikuwa akibainisha aliyetenda dhambi anapigwa mawe mpaka kufa. Roho ya mauti inakuwa juu yake. Kwa hiyo alipobainiwa ndio wanaruhusiwa tena kwenda na wana wa Israeli. Mungu ndio anatembea nao. Kuna kipindi kanisa linakwenda kama kanisa, Mungu anakuwa ameshaondoka ndani ya kanisa. Wanajiongoza kwa akili zao. Wao wanadhani Mungu yupo, kumbe Mungu amekwisha waacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni hatari kubwa Mungu kuliacha kanisa. Na ni hatari kubwa Mungu kumwacha Mkristo. Unaweza ukawa ni Mkristo lakini Mungu hayupo, ameshakuacha kwa sababu ya dhambi. Tusiwe na mahubiri tunajifariji kwamba tunakwenda mbinguni wakati tunatenda maovu. Kinyonge hakitaurithi ufalme wa Mungu.
Amen.
Anasema si kila anayesema Bwana Bwana ataurithi ufalme wa Mungu.
Amen.
Wengi watajitetea, lakini sio wote. Ni wale wanaompendeza Mungu, wanaotembea kwenye sheria ya Mungu, ndio watakaorithi ufalme wa Mungu.
Amen. Amen.
Naomba nisomee hiyo hiyo Timotheo wa pili mstari wa 25 mpaka 26. 25 na 26.
Washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegewa naye hata kuyafanya mapenzi yake.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani akijua umeokoka, vita yake inaongezeka mara 7. Kabla hujaokoka anakujua wewe ni wake. Lakini unapotangaza kwamba wewe umemjua Mungu, umemjua Yesu na umekubali kuokoka, vita inaongezeka. Anaanza kukufuatilia kwenye mitego. Lakini ndio maana Mungu anasema tuhubiri watu makosa yao ili wapate kutoka kwenye ile mitego, waweze kutoka kwenye lile shimo, watoke kwenye huo uharibifu, ili shetani awaachie. Ndio maana Yesu ameachia mlango wa toba, mlango wa kila mmoja akijua kuna jambo analifanya sio la kimungu, unatakiwa umrudie Mungu. Unatakiwa uliache hilo unalolifanya, mrudie Mungu, tazame Mungu atakusaidia. Lakini kama utafanya roho yako kuwa ngumu, utavunjika kwa ghafla na hakuna atakayekusaidia. Kuna kipindi Mungu hataki hata umuombee mtu huyo, anasema usimuombee mtu huyo, baadaye utanielewa. Mungu anaweza kakataa mtu usimuombee, akaja kwako kuomba rehema, ameshapigika, alafu Mungu anasema na usimuombee mtu huyo kwa sababu mimi nimempiga. Ni pale unaposhupaza shingo lako, hutaki kusikiliza mahubiri yanayohubiriwa, Mungu anasema acha hicho unachokifanya, la sivyo utakufa na utaangamia, na la sivyo utapotea kabisa. Lakini watu wengi wamekuwa wanadharau neno la Mungu. Hata mwanzo watu wa mwanzo walidharau Nuhu alipokuwa anatangaza kwa habari ya lile gharika, walikuwa wanamdharau Nuhu. Lakini siku gharika liliposhuka walianza kukimbilia kwa Nuhu, lakini mlango wa kuwasaidia ukuwepo. Na malaika alijua kwa roho ya mwanadamu atakwenda kuwasaidia, ataifungua ile nyumba waingie na yange angamia. Akaamua afunge mwenyewe lile kufuli na aende malaika anafungua. Walikuwa wanalia, wanaigusa ile nyumba, wanagusa lile safina, lakini hakuna wa kuwasaidia. Lakini mwanzo aliwaambia tutengeneze masafina, kuna gharika linakuja, na lile gharika Mungu aliliruhusu kwa ajili ya dhambi. Kuna vitu vingine vinaruhusiwa ni kwa ajili ya dhambi, sio kwa ajili ya shetani anakuja kuwaonea. Shetani anakukamata kama ana kitu chake kwako. Kama ana kitu hawezi kukukamata. Mapepo si kitu juu ya mwanadamu, lakini kuna kitu lazima uchunguze. Ni kitu gani ninacho? Ni kitu gani ninakwenda akimpendeze Mungu? Mwambie Mungu akusaidie ujue mahali unapoenda. Kuna wengine hawajui analolitenda. Kuna mwingine hajui kama hichi anafanya ni dhambi, na kuna mwingine anafanya kwa makusudi, analijua kwamba hili ni dhambi. Anajua kwamba hichi ninachokifanya si mapenzi ya Mungu.
Na hukumu ni tofauti. Utanitambua tu kwamba wale wanaojua kweli na wanafanya makusudi, hukumu yao ni kali. Biblia inasema ni heri asiyejua,
Yes.
Yes.
kwa sababu hajui aendako.
Mm.
Mungu anamtazama kwa huruma, anayafanya hayo kwa sababu hajui. Lakini wapo wanaojua kwamba hichi ninachokifanya si kweli, ni dhambi. Biblia inasema hukumu yake ni kali.
Yes.
Wakati uko hai ni wakati wa kutengeneza na Mungu wako, kabla yule mshtaki hajakushtaki.
Yes.
Ukisikiliza somo la sadaka ambayo mtumishi amesema, mshtaki yule ni shetani. Usifikiri ni mshtaki wa kawaida. Patana na adui yako na mtu uliyemkosea kabla yule mshtaki hajakushtaki. Mshtaki wetu wa wanadamu ni shetani. Usiku na mchana anapeleka taarifa zako za matendo yako. Kama ni mtumishi angaliwe, ni kuhani angaliwe, una cheo gani duniani. Hiki ni cheo cha kidunia tu. Tunaye kuhani mkuu ni Yesu Kristo.
Amen.
Yeye ndio kuhani mkuu katikati ya makuhani wote. Hajawahi kutenda dhambi. Alijaribiwa lakini hakutenda dhambi yoyote. Alisimama kama Mungu ili auwakilishe utakatifu. Na Mungu anapotutazama tunaona ndani ya Yesu tukiwa watakatifu. Na Biblia inasema mtu akisema ana dhambi anasema uongo. Watu wengi wameanguka dhambini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisomee Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 24 mpaka 25.
Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 24 inasema, dhambi za watu wengine zi dhahiri, zatangulia kwenda hukumuni, wengine dhambi zao zawafuata.
25.
Vivyo hivyo matendo yaliyo mazuri ni ya dhahiri, wala yale yasiyo dhahiri hayawezi kusitirika.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona maana ya kusitirika?
Amen.
Yaani yale mabaya hayawezi kujificha mbele za Mungu.
Mm.
Hata ungefanya siri, hakuna siri mbele za Mungu. Ipo siku yatadhirika kwenye macho ya nyama. Ipo siku utaaibika.
Yes.
Hata ungekuwa mtumishi wa Mungu, kwa nje tukakuona ni mtakatifu, lakini ndani ni mbwa mwitu mkali. Ipo siku utadhahirika.
Yes.
Amen. Usipotengeneza njia yako, ipo siku utaona aibu. Anasema hakuna kitu kitakachofanyika gizani akitakuwa nuruni. Kila cha gizani kitakuwa nuruni. Hakuna siri mbele za mwanadamu. Utamficha mwanadamu, lakini Mungu anakutazama chochote anachokifanya.
Yes.
Kuna siku atakudhairisha. Kuna siku atakuaibisha.
Amen.
Mungu apendi mzaha. Kuna siku utaaibika. Ni wakati wa kutengeneza njia zako. Na ndio maana wengi huwa wapendi roho ya unabii ndani ya kanisa. Wanajua manabii ni jicho la Mungu. Wanaona vitu vingi sana ndani ya kanisa. Haijaisha tuseme, lakini tunaona.
Mm.
Unapopewa ujumbe kwanza umetangulia kuuona.
Yes.
Sio kwamba sijaona, nimeuona.
Ndio.
Yes.
Au ningesema nikutaje, ningekutaja. Nimeuona. Ila nathibitisha, namwambia Mungu napooneshwa, namwambia Mungu nithibitishe neno.
Yes.
Siwezi kusema lolote, nataka niseme na neno.
Mm.
Yes.
Watu wapate nafasi ya toba.
Mm.
Mungu anasema upo uzinzi mkubwa katika madhabahu hii.
Amen.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Upo uzinzi uliokithiri.
Amen.
Watu wengi hampokee kwa sababu ya uzinzi. Mnatakiwa muache. Hiyo njia mnayoendea, acheni hiyo njia. Mtaangamia. Hakika mtakufa na magonjwa makubwa yatakuja juu yenu. Kwa sababu mmeiasi njia ya Bwana. Ni wakati siku ya leo ni kutubu kila mmoja.
Yes.
Na sio uzinzi tu. Ni vingi sana vinafanyika. Na sio hapa, ni makanisa mengi.
Mm.
Mungu anapokuonesha anakuonesha kwa ajili ya makanisa. Sio kwa ajili ya kanisa moja. Ni kwa ajili ya makanisa. Anaweza akakuonesha hapo akachukua na mtu mwingine wa kanisa lingine. Ina maana unajua kabisa Mungu ananionyesha kanisa limechafuka. Na ndio maana Mungu anakuwa kama haoni.
Mm.
Watu wengi wanasema mbona manabii na mitume walifanya mambo makubwa?
Yes.
Na Biblia inasema sisi tutafanya makubwa kuliko wao, lakini makubwa hayaonekani. Ni kitu gani kinazuia? Ni dhambi. Mungu analitazama kanisa lake.
Bossy.
Yesu alipofika mji wa Yerusalemu, Biblia inasema alipofika malangoni aliulilia mji. Sio kwamba alilia kwa ajili ya mji, alilia kwa ajili ya watu alipowaona wanakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Mm. Yes.
Walikuwa wanawaua manabii aliyowatuma. Akaulilia mji, akaiona dhambi imekaa, akaiona dhambi imetamalaki mahali pale. Akasema na waulilia mji huu. Charity, mngejua nimetuma manabii wawasaidie, mkawaua. Mungu anatuma watumishi wa Mungu wawasaidie, mnawadharau. Dhambi iko malangoni mwenu. Unahitaji uishinde. Unahitaji uishinde hiyo dhambi ili utoke kwenye hiyo mitego. Naomba nisomee Timotheo wa kwanza, Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 10.
Yohana wa kwanza mwishoni mwishoni
Kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu.
mpaka 10.
Kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmeisikia kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwako duniani. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia hii. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia, na dunia huwasikia. Sisi twatokana na Mungu. Yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo, ni upendo. Katika hilo pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanaye pekee ulimwenguni, ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Yeye alikuwa kwa ajili yetu, lakini tumemwacha Mungu. Yesu anapotutazama, hakuna kusema Yesu atashuka kutoka kwenye mbingu. Amekaa kuume kwa Mungu wake, ameketi, anaitazama dunia, anatazama wanadamu niliowakomboa, anaangalia jinsi alivyoumia, akiangalia mikono yake ilivyotobolewa kwa ajili yako, akiangalia miguu yake, akiangalia kichwa chake kimetoboka toboka kwa ajili ya ile miba kwa ajili yako, anaona bado nakwenda kwenye njia ya kupotea. Anaumia sana. Na Mungu anapotaka kusema na wanadamu, anatumia watumishi wake, anatumia vinywa vya watumishi wake. Anasema nendeni mkawaonye watu hao, waambie makosa yao, la sivyo watakufa. La sivyo watakufa. Ni watu wengi tunavutwa na mambo ya kidunia, tunaenda katika njia za kidunia, tunaacha kutafuta yaliyo mbinguni, tunatafuta ya kidunia. Tunayatazama ya dunia kuliko kuyatazama ya kimungu. Wengi tunajifariji kwamba tunakwenda mbinguni, wakati mbingu hatuiendi. Tunaenda katika njia za kupotea. Wengi tunasema tumeokoka, lakini kumbe hatujaokoka. Kuna wengi bado hawajaokoka. Bado hawajaokoka. Haijalishi unasali kanisa la kirokole, lakini inawezekana hujaokoka. Mtu aliyeokoka ni tofauti. Haiwezekani maji na mafuta vikae pamoja. Haiwezekani nuru na giza vikae pamoja. Lazima Mungu aiondoe giza. Ndio maana anasema kila pando lisiyopandwa na babangu litang'olewa. Lolote lililopandwa kinyume na mapenzi ya Mungu lazima ling'olewe ndani yako. Watu wengi wamekuwa wanajiuliza, mbona mimi namtafuta Mungu? Mbona sadaka natoa? Mbona kila ninachoambiwa na watumishi wa Mungu natoa, lakini sifunguliwi? Mungu anazitazama zile mioyo za watu wake wanaomtafuta. Wanaona kwa nini hatufunguliwi? Ni kitu gani kimesababisha tusifunguliwe? Wanatangatanga kwenye makanisa mbalimbali. Watu wanakimbia huku, wanakimbia huku, wanadhani watamuona Mungu, lakini Mungu yuko ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko ndani ya moyo wako, uamuzi ni wa kwako.
Amen. Amen.
Ukiamua Bwana njoo unisaidie, hili nalolifanya halikupendezi, nimekimbia huku na huku lakini sijapata msaada, nasema Mungu ukimwita atakusaidia.
Amen.
Ili chochote kilichosimama kinyume na mapenzi ya Mungu, kinachozuia kusudi la Mungu katika maisha yako, kiondoke. Bado una sehemu ya kutubu ukiwa hai. Ukifa hautakuwa na sehemu ya kutubu tena. Haujui siku zako ni lini za kuondoka duniani. Ukiwa bado hai, kila siku unayoifikia umshukuru Mungu kwa sababu umefika ile siku ile. Na ni wakati mzuri wa kutengeneza njia zako, na ni wakati mzuri wa kutengeneza njia za watoto wako, na kutengeneza njia za watumishi wa Mungu. Ni wakati huu uliofika watu wa Mungu kuwaombea watumishi wa Mungu. Msilale usingizi, ni wakati wa kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu.
Mm.
Waombeni watumishi wa Mungu ili wahubiri injili sawa sawa na mapenzi ya Mungu kutokana na nyakati.
Yes.
Kila neno linakuja kwa wakati.
Mm.
Wahubiri kutokana na nyakati. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu analitazama taifa, analiona taifa linaangamia. Anatazama Wakristo, anaona wanatangatanga, wanaangamia, wamekosa msaada.
Kwa hiyo tunahitaji kumuita Mungu atusaidie ili watu watoke kwenye sehemu ambazo shetani amewakamata, watoke kwenye mitego ambayo shetani amewatega. Bado tuna nafasi nzuri ya kutoka kwenye hiyo mitego. Tunatakiwa twende mbinguni na shetani arudi nyuma. Shetani akiwa ndani yako hawezi kukusababisha wewe usimame kwenye lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia. Yeye ni kazi yake ni kukuzuia na kukuvuta nyuma, kukurudisha nyuma kila itwapo leo. Kila itwapo leo utakuwa mtu wa kushuka badala ya kupanda juu. Tunatakiwa twende kule ambako Mungu anataka twende. Tusirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusomee Matendo. Matendo sura ya 2 mstari wa 27 mpaka 28.
Matendo.
2 mstari wa 27 mpaka 28.
Wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umenijuvisha njia za uzima. Utanijaza furaha kwa uso wako.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu bado anamhurumia mwanadamu, anasema sitaacha uingie kuzimu. Lakini ni pale ambaye anaisikia sauti ya Mungu na kutubu na kuacha. Sitaacha. Lakini asiyepata matakwa ya Mungu anasema simsikilize wala sitamsaidia. Kwa hiyo ataacha wewe udumbukie kuzimu. Shetani kazi yake ni kuvuta mguu wako kuushusha kuzimu, kuvuta miguu ya watumishi wa Mungu kuishusha kuzimu, kwa sababu anajua watumishi wa Mungu wakisimama vizuri kwenye zamu zao, watu wengi wataokoka, watu wengi watafunguliwa. Kwa hiyo vita sio ya kwenu, vita ni ya Bwana. Kwa hiyo shetani kazi yake ni kupiga watumishi wa Mungu ili kanisa liangamie. Vita iko madhabahuni, anapiga kanisa, anapiga watumishi ili kanisa liangamie. Na akiangalia mtu ana kipawa cha utumishi humo ndani, vita yake ni kubwa sana, anazuia ile huduma alionayo ili isije ikachomoza, anaizuia. Kwa hiyo lazima tumpinge shetani aweze kutukimbia. Lazima tumpinge, na tunampinga nini? Kwa neno la Mungu. Kwamba wewe unaweza, ni kwenye toba tu. Unaposimama kutubu na kuacha, shetani ana nafasi kwako, anakimbia mwenyewe hata kabla hujaombewa. Anajua huyu mtu anatakasika, anaachana na vile nilivyokuwa namtumikisha, sababu hivyo alivyokuwa anavifanya ni vya kwangu, sio vya Mungu. Kwa hiyo anatoka kwenye matendo yangu, kwa hiyo sitaweza kumshikilia. Mambo mema yatadhihirika na mabaya yatadhihirika. Kwa hiyo utakayoyatenda mema yatadhihirika hata kwa wanadamu. Utapata kibali kwa wanadamu na utapata kibali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana kibali kwa wanadamu, lakini kwa Mungu wamepoteza kibali. Ogopa mtumishi kupoteza kibali kwa Mungu. Unaweza ukawa bado wanadamu wanakuheshimu, lakini Mungu amekwisha kudharau kwa sababu unalikosanisha kanisa. Mimi nikabaki najisifu kwamba mimi ni mchungaji, kumbe Mungu amekwisha niona sikufai. Natakiwa nitengeneze kwanza na Mungu wangu ili nipeleke ule ujumbe ambao Mungu anataka niupeleke kwa watu. Lazima kuhani ajitakase mwenyewe. Mimi natakiwa nijitakase, nimwambie Mungu nahitaji nitakasike ili unitumie sawasawa na mapenzi yako.
Amen.
Kwa hiyo kama mimi nitavaa mavazi machafu, tazama alipomuita Yoshua, alikuwa amevaa mavazi machafu. Yale mavazi yalikuwa yamewakilisha uovu wa Yoshua. Biblia inasema malaika wa shetani alikuwa karibu naye akishindana na Yoshua. Lakini Bwana alipomtazama Yoshua, alijua Yoshua nimemjua tangu akiwa tumboni kwa mama yake kwamba ni mtumishi wangu, na kuna neno nimeachilia kwenye kinywa chake. Hilo neno sitaliweka kwenye kinywa chochote. Akatuma malaika wa Bwana, nenda ukamvue mavazi yake, umvishe mavazi mengine. Walimvua mavazi ya uharibifu, wakamvisha mavazi mengine. Ndipo malaika wa shetani, Biblia inasema, akarudi nyuma. Alishindwa kwa yale mavazi aliyovaa Yoshua. Shetani anaponiona nimevaa mavazi ya kikuhani, hamtaniona nyie, bali na wakati kwa ulimwengu wa roho mapepo yananiona nimevaa mavazi ya kikuhani. Na kama vazi lako limechafuka, mapepo ya kwanza kukuona kabla ya wanadamu. Mapepo yanamuona kuhani yule kweli ni kuhani wa Mungu, lakini mavazi yake ni machafu. Ametenda dhambi. Na ni ngumu sana mtumishi wa Mungu yoyote, mtumishi wa Mungu yoyote anayeheshimiwa na wanadamu kutubu kama hakuna neema ya Mungu.
Yes.
Kuna kuwa na kiburi cha wanadamu. Hawezi kushuka, ni ngumu sana. Ni neema ya Mungu ndio inahitaji umsaidie mtu yoyote anayefanya.
Amen.
Inahitaji neema ya Mungu imsaidie. Sio rahisi. Ndio maana Biblia inasema Usiangalie kibanzi ndani ya jicho lako, ndani ya jicho la mwenzio. Kwanza kitoe kibanzi ndani ya jicho lako.
Yes.
Tazama wewe umesimamaje na Mungu.
Amen.
Usinyooshe vidole kwa wengine wakati wewe mwenyewe unakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Amen.
Lazima nijiangalie, nijikague na mimi. Neno la Mungu linapokuja, napolileta hapa, kwanza Mungu ananipiga mimi.